Kuwashabikia akina Nina, yani wanawake, na ni kwamba wanawake wametakiwa kujitokeza kugombea nafasi zaidi za uongozi katika nyadhifa mbalimbali serikalini na hata maishani. Huu ndio uliokuwa ujumbe madhubuti katika hafla ya chajio ya siku ya kimataifa ya wanawake iliyoandaliwa na kampuni ya Nation Media Group Ijumaa. Kwingineko ni kwamba majaji wa kike kutoka kaunti ya Murang'a na Thika wamefichua mipango yao ya kupunguza msongamano katika magereza ya wanawake na wanaume kwa kukagua orodha ya wahalifu wa makosa madogo madogo, tena waachiliwe wakiwa wameonyesha dalili za kubadilika mienendo. Martin Mwangi ana taarifa hiyo.
Ijumaa ilishuhudia wanawake kutoka matabaka mbalimbali wakikusanyika katika hoteli ya Windsor kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake. Hafla hiyo ikilenga kusherehekea michango iliyotolewa na wanawake katika nyanja mbalimbali za maisha.
I'm, however, happy that in the recent past, this trend has changed significantly, and we have seen an increase in the number of female representations.
Aidha, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru alitoa changamoto kwa wanawake kuchukua nyadhifa zaidi za uongozi na kuwa baadhi ya watoaji uamuzi wakuu nchini. Waiguru alisifia vuguvugu la G7 lililozinduliwa juzi kuwaleta pamoja magavana wa kike 7 ili kuwashawishi wanawake wenzao.
I look forward myself to the day Kenya will have 3, 4 women presidential candidates running in different parties. Because the men do it. Why not the women?
Kwingineko huko Thika, kaunti ya Kiambu, majaji wanawake wa mahakama kuu, mahakimu, maafisa wa idara ya huduma za urekebishaji tabia na maafisa wengine wa mahakama walizindua mbinu ya kupunguza msongamano wa magereza ya wanaume na wanawake eneo la Thika. Majaji na mahakimu hao kutoka Murang'a na Thika walifichua mipango ya kukagua orodha ya wahalifu wa makosa madogo kwa matumaini ya kuwaachilia wale ambao wameonyesha mabadiliko ya tabia.
Mahakama Kuu iko na uwezo wa kuangalia kile kifungo ulipewa iangaliwe tena, ndio pengine irekebishwe, pengine ipunguzwe, au pengine hata ikiwa ni kesi ya kuachiliwa, mtu anawachiliwa.
Na katika kaunti ya Uasin Gishu, wanawake wanaojifungua watoto ambao wakati wao haujafika wametiwa moyo kuweka wasiwasi pembeni, kwani watafaidi kwa mpango wa usaidizi wa Okoa Malaika unaoongozwa na mke wa waziri mwandamizi Tessie Mudavadi. Mpango huo unalenga kusambaza vifaa vya watoto wachanga katika kaunti zote nchini kwenye juhudi za kupunguza idadi ya vifo vya makinda. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeupiga jeki mpango huo. Martin Mwangi, NTV.
Naam, asante sana Martin Mwangi.